Hello ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule mama yenu, Mama JJ. Kabla tujaendelea na topic yetu ya leo, tuendelee kujikumbusha nini maana ya umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu ambavyo vinampelekea kuonyesha ana mali anayoimiliki au ana mali anazozimiliki. Topiki yetu ya leo tunaenda kuongelea biashara tano za huduma. Biashara tano za huduma. Kwa nini tunaenda kuongelea biashara ya huduma leo? Kwa sababu watu wengi tumesikia au mnafanya au tunafanya biashara ya bidhaa. Nini maana ya biashara ya bidhaa? Biashara ya bidhaa ni kitendo cha mtu kwenda kununua kitu kwa mtu, kwenda kununua kitu kwenye wholesale au kununua kitu kwenye makampuni makubwa na kuja kuuza. Kwa hiyo anapouza akitoa matumizi yake yote aliyoyatumia, ile kitu anayoipata ndio profit. Sasa tuende kuongelea katika hii biashara ya huduma. Nini maana ya biashara ya huduma? Biashara ya huduma ni utoaji wa ustadi wa kazi binafsi au utaalamu. Naweza nikaongelea ustadi hapo kwenye neno hilo ustadi. Ustadi imebeba ability and skills, uwezo na utaalamu ulionao. Kwa sababu hichi sio kitu tu unaenda kwamba mimi I can decide dakika hii nasema naenda kununua kitu afu sasa hivi naanza kuuza. Lakini hii lazima iwe na ability na skills, ule utaalamu kidogo uwepo ndani yake. Sasa na matumaini yangu mmenielewa hizo tofauti mbili, biashara ya bidhaa na biashara ya huduma. Sasa leo tunaenda kuongelea hizi pointi tano tu za biashara ya huduma. Ninaanza na pointi namba moja. Namba moja inasema huduma ya afya na huduma ya elimu. Nitaanza na huduma ya afya. Nikisema huduma ya afya, ni nani wamejikita katika hizi skills au utaalamu huu? Utakuta kuna manesi na kuna madaktari na wengine labda watakuwepo huku katika vipengele vingine ukienda, lakini wacha mimi niongelee manesi. Nesi unapokuwa kazini ni kila siku unafanya hizi kazi za madawa na kila kitu. Una uwezo wa kufungua pharmacy, na ukifungua pharmacy utaifanya vizuri zaidi kwa sababu huko ndani ya ile taaluma yako, huko ndani ya ile ability yako and skills. Umeona? Kwa hiyo inaweza ikakupelekea wewe ukawa na pharmacy nyingi na ukaamua kuacha kazi, ukawapa chance ya watu wengine kuajiliwa. Kwa sababu katika maisha wewe ukitoka mwingine anaingia, hivyo hivyo tunapishana. Sasa na unaweza vile vile ukaendelea na kazi yako na ukaendelea na kuwa na pharmacy, kwa sababu hii yote ina depends na capital na muda ambao utauinvest katika ile business yako. Haya, sasa ninakuja kwa madaktari. Madaktari hawa ni watu ambao wanatibu. Umeona? Wanadili na mahospitali kila siku. Huwezi ukamkuta eti daktari labda yuko banki anafanya kazi. No, yeye anadili na human being katika kutibu. Kuna wengine, kuna madaktari mpaka wa wanyama. Sasa kuna madaktari wa aina nyingi tu mpaka wa wanyama. Sasa mimi naongelea katika wewe daktari ambaye unaweza ukawa daktari wa binadamu na daktari wa wanyama. Wewe daktari wa wanyama una uwezo hata wa kufungua nani pharmacy yao ambayo inahusu katika kununua vile vitu vya mifugo, umenielewa, za wanyama, au ukawa unaweza ukajionyesha kwa watu kwamba you are capable or you have the ability, ambao watu baada ya muda wa kazi wao wanakuita kwenye mashamba yao yenye mifugo huko, umenielewa? When you go there unawachaji kwa uko ndani ya kazi, lakini still bado unatoa huduma nyingine na bado unalipwa. Kwa hiyo bado hii inakuwa bado uko ndani ya biashara ya huduma. Sasa daktari mwingine ambaye ni na wagonjwa au anadili na binadamu, ana uwezo wa kufungua dispensary, ana uwezo wa kufungua hospitali, na vile vile anaweza akajikita kwenye hata kufungua pharmacy. Kwa sababu hata pharmacy nazo zinategemeana na hela ulionayo na wapi we going to invest. Sasa wewe daktari huko ndani unatoa huduma kwa hospitali na still bado huko nje unatoa huduma kwa watu ambao wanakuhitaji, whether you have a dispensary au umefungua hospitali yako au unamefungua pharmacy. Tumaini yangu limeeleweka hapo kwenye swala ya huduma ya afya. Ninakuja kwenye huduma ya elimu. Huduma ya elimu mimi naongelea na watu ambao wako katika zile skills za kufundisha walimu from nursery to university, ambao kuna walimu, kuna maprofesa. Sasa ngoja nianze na walimu. Mimi nitadili na hao walimu kuanzia hapa primary mpaka sekondari kwanza. Na hii ni mifano tu, lakini wewe mwenyewe utaongeza zaidi. Mwalimu wewe unafundisha, umeajiriwa kwenye shule, jaribu kutafuta hata wanafunzi watano tu, hata wanne.
Hawa wanafunzi you make sure you work hard. Unapofanya kazi, yani watoto wanakuwa namba moja, namba moja, namba moja. Wazazi wataongea, why, yani mtoto wako mbona anafanya vizuri? Ah, kuna mwalimu huyu bwana ananifundishia watoto hivi na vile. By the time unakuja kutamaki una wanafunzi 10, 20, 40. Umeona? Hapa ndipo watu wanaanzaga na vitu vingine. Utakuta huku kulikoanzia inajikuta unafungua hata shule. Unakuta huku kulikoanzia hata kama hujaanza shule kubwa sana unaweza kuanza nursery, baadaye ukaenda na madarasa makubwa makubwa. Lakini vile vile hata wewe mwalimu una uwezo, kwa sababu unadili umesomea masuala ya kudili na watoto, hata nursery you can start that one. Na nursery sio lazima iwe majengo makubwa sana. Kwa mfano, tunapoongelea Afrika bado hakujabana sana, unaweza ndani ya compound yako wewe unaweza ukajenga kajumba tu kadogo kazuri kabisa, ukaweka kila kitu pale, au hata ukakodisha jengo ukaliweka vizuri, umenielewa vizuri, ukaanza hiyo kazi. Sasa hapa kuna mawili kwenye kuanza hiyo kazi. Je, tayari umeshajibeba ukatoka kwenye kuajiriwa ukaja huku, au umeanza tu kwamba mimi bora tu mimi nitaanza na hiyo moja kwa moja? Lakini hiyo ni choice yako wewe. Lakini mimi napendaga yule mtu ambaye ameajiliwa akaanza huko, au hata yule ambaye hajaajiliwa lakini amejipanga. Kwa sababu biashara nayo ina mitihani yake. Sasa watu waliokuwa nje, umeelewa? Kuna tuition hizi tena zinalipwa per hour. Kwa hiyo unaangalia tu na watoto wangapi, una uwezo wa kuwachukua watoto wangapi. Wewe ambaye kazi yako ni ya ualimu, unaweza ukaendelea tu kaangalia katika ukaweza ukaangalia tu kwamba utachagua kitu gani, kwa sababu mimi naonaga yani hii tuition ya English and Maths, yani kila level anahitaji. Kwa hiyo this one you can't go wrong. Kwa hiyo kazi yako tu, you can be like Monday to Friday umeajiriwa, lakini Saturday ukaamua na wewe ukajiajiri. Umeelewa? Sasa hii ni mtu yoyote aliyekuwa nje ya nchi na aliyekuwa hata nyumbani, hii yote unaweza kufanya kwa sababu haikuzuii. Aliyekuwa nyumbani anaweza kawa na muda zaidi, na wewe uliokuwa nje unaweza kukuta muda umekubana, basi fanya hata Saturday. Kuna mwingine ana uwezo mpaka Saturday mpaka Sunday. Umeelewa? Inategemea na wewe muda wako ambao you just want the time for family, ni wewe. Wewe ndio unaweza kupanga hicho kitu. But still you can earn a lot of money. Utakuta hizi tuition mara nyingi mtu anapokuwa mzuri tayari, mzuri sana anakuwa full booked, full booked, full booked. Sasa mtu akishakwambia yuko full booked, full booked, you have to understand that person is making money. Nimemaliza kwenye swala hilo. Hata huko maprofesa, yani kwamba maprofesa nyinyi mnajua kuna watu wengine wamesoma, yani wako wamejikita katika skills za uchumi. Kwa hiyo utakuta hata serikali zinawategemea kwa uchumi, na serikali inavyotegemea katika uchumi bado wanakuwa wanalipwa. Au kuna wengine wanakuwa waandikaji vitabu sana, wengine wako kwenye ma research, zile vitu vyote wanakuwa wanalipwa. Kwa hiyo sasa ile kitu usiichukulie tu when it's come, just be yourself there front line, kwamba leo nimepata hapa, kesho nimepata pale. Yani jiconnect na watu sana. Naona katika hiyo mifano ya huduma ya afya na huduma ya elimu nimeeleweka. Lakini katika hapo huduma ya elimu kuna kitu kimoja hapa kimejificha ficha kidogo. Hichi kitu kinaitwa child minder. Child minder ni ile mtu ambaye anakaa na watoto, anaweza kaangalia kwa masaa watu waliokuwa nje, nyumbani unaweza kaamua for the whole day. Lakini wewe uweke tu kwamba umekuja, yani jiandaa mazingira hata nyumbani kwako, you make sure nyumbani kwako pazuri, pana big carpet, michezo ya watoto, umenielewa, unatoa zile hazard zote, mtoto anaweza kaumia. Kwa mtoto akiachwa pale, kuna sasa hivi utakuta kuna watu they are struggling na mambo ya kuwa na wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo utakuta watoto wanaweza kukuachia wewe, mtu anaenda kazini akirudi anapitia pale, akipitia pale unampa ripoti tu ya mtoto, alifanya hivi ikawa hivi ikawa hivi, na kuna wengine mpaka wana madaftari. Kwa hiyo unaona it's not nursery, lakini inakuwa ni child minder. Child minder ni mtu yote anaweza kufanya kitu nyumbani kwake, lakini akaweka tu katika uzuri na ubora zaidi. Una michezo ya matoi matoi, TV yako pale they can watch cartoon, umenielewa, muda wa kilala unajua pa kuwalaza, umenielewa. Basi kwa hiyo unakuwa unadili nao muda wao kulala, muda wao kuamka, kuwalisha, kwa change naps and everything. Nappies. Kwa hiyo ndio hivyo. Naona kwenye swala la elimu hapo nimejaribu kuongea, samani ninaenda faster faster ili tuweze kucover vipengele vinne vilivyobaki. Wewe mtazamaji, wewe msikilizaji, naomba na wewe uongeze vipengele vyako. Tunakuja pointi namba 2. Pointi namba 2, kuna kitu kinaitwa yani usafi, cleaner. Kwa nyumbani bado hili swala kwa sikia mtu cleaner linakuwaga kidogo shida, lakini kwa nchi za wenzetu zilizoendelea cleaner ni yani usafi ni mtu anaweza akajiajiri na mtu anaweza akaajiriwa. Umeona? Sasa hebu naomba niongelee katika hii kitu kwa sababu mimi bado niko napingana na umaskini. Wewe mtu ambaye Huna kazi, huna chochote, unapata hizi watu wanakuambia naomba nitie fulani anifulie, au unapita majumbani mwa watu kusafisha, kufua. Ukifanya kazi yako kwa upendo na hii ability na skills zako wenyewe vizuri za usafi, na ukaweka uaminifu mbele, huyu mtu uliomfanyia kazi ataweka watu wengine, ataita watu wengine. The more atakuwa na kuintroduce kwa watu wengine, tukiwafanyia watu watano wakaita na watu wengine, by the time unakuja kurealize wewe mwenyewe unafungua kampuni yako ambayo unaweza kuomba tenda kwenye maofisi, kwenye mashule, hata kwenye majumbani, bado unakuwa in the professional way, kwa sababu unakuwa una vitu vyako wewe mwenyewe kabisa, product za cleaning, umenielewa vizuri, vyote unakuwa unavyo, unakuwa katika level ya kawaida ambayo kutoka majumbani tu majumbani, unakuja umejiajiri mwenyewe. Alafu unajikuta mwenyewe unaajiri tena watu, kwa sababu wewe ulijiajiri taratibu taratibu kwa watu, baadaye umefungua kampuni, unajikuta wewe unaajiri watu. Sasa hii kitu ya kusema unafanya nini, mtu anadharau, tuache hii mambo hii. Wenzetu wazungu walitoaga hayo mambo ya kujiweka klasi hii, klasi hii. Klasi ni maendeleo yako wewe, hatua uliotoka nayo leo, mwaka huu, mwakani unajiangalia, mwaka jana nilikuwaje, mwaka huu nilikuwaje, na mwaka kesho una plan something else. Wenzetu wazungu wana plan even for 10 years. Unaelewa vizuri? Hii mambo yatanicheka, atasema nini? Hebu acheni nayo mambo. Hakuna mtu anayemlipia bili mwenzake. Aya, kwenye cleaner naona nimeeleweka. Na hata unapoenda kuclean kwenye majumbani ya watu, just doing something extra ambayo mtu ana moyo wa kukuita tena. Umeenda umendio amekuita labda nifulie nguo, umezifua nguo, umezipanga vizuri, mavyombo yako umeyaweka vizuri, umekuta kuna kitu kimekaa vibaya, kiweke vizuri, hata kama akiacha hela hapo mezani aikute. Hiyo ni uaminifu. Natamani niongee sana lakini nitakirefusha kipindi. Sasa nimemaliza katika swala point number 2 ya usafi or cleaning or cleaner, something like that. Haya, ninakuja katika point yetu ya tatu. Usafiri, huduma ya usafiri au usafirishaji. Sasa hapa naomba niongelee katika sehemu mbili. Tunaposema usafiri, usafiri ni wewe mtu unaweza ukasema umeajiliwa sehemu nyingine, lakini una uzoefu wa kuendesha gari. You can be taxi driver, ambao sasa hivi tunaona kuna mambo ya Uber. Umefanya kazi yako, umemaliza, unaamua you know what, ngoja niweke alani app yangu mimi sasa hivi ya Uber. Umenielewa vizuri? Unashangaa watu wanakurequest, utafanya kazi kwa masaa yako wewe ambayo utakayoyaweza. Kazini ushafanya masaa 8, pale utapofanya utapona wewe umeyaweza. When you finish unauliza kwa nyumbani. Kwa sababu naongelea hivyo kwa sababu gani? Hii ni kama extra part time. Unatoa huduma lakini nakuingizia hela. Na ninapokuingizia hela wewe mjichukulie muda umepambana na Uber, umepata hela na ule muda ungeenda kukaa tu kijiweni. So kila mtu anayekaa baa ni mnywaji. Kuna wengine tu wanapenda kusikiliza tu stories za pale kwenye baa. Sasa hebu jaribu kupunguza hizi habari, unajikuta ongezeko. Unaweza kukuta hizi hela za Uber zinakusaidia hapa na pale, mbali na mshahara wako na mambo mengine ya maana. Kuna mabasi, watu wa daladala kwa mfano, mabasi. Mabasi ni kwamba wewe umenielewa vizuri, una mabasi yako na chama driver, lakini Jumamosi unaingia mwenyewe uskanini, unaendesha mabasi nani daladala lako. Unaweza ukaona kwamba kipato kinaingia kiasi gani. Hata yule mwajiri atakuwa na yeye anafanya nini? Anaheshimu ile kazi yako, sababu anajua hata bosi mwenyewe anaingia. Bosi mwenyewe anajua hustle za barabarani. Bosi mwenyewe anajua mapato anayoingiza. Kwa hiyo hata wenyewe watakuwa na wewe you are more serious na business yako. Umeona? Kuna wengine unaweza ukawa watu, naongelea watu wa nje, unaweza ukawa na wewe kwenye Uber. Umeona? Sasa hivi kuna app nyingi sana hizi za mambo ya kufanya kama taxi. Ziko ni nyingi. Wewe unaweza kaangalia kuna Uber Eats, kuna hiyo Uber ya kawaida. Ni wewe tu unaangalia wapi pa kufix kutokana na muda wako ulioajiliwa. And by the time you find yourself, unaweza kaamua tu kwamba mimi nitaendelea na Uber au nitaendelea kuajiliwa, ni wewe tu. Kuna wengine mavan, unakuwa una van, they request you, nataka kubeba hivi. Kuna wengine wewe uendeshe, unaweza ukatoka van lako ukalikodisha, watu wanakulipa hela tu, lakini you are the one. Kwa hiyo unaweza ukaamua wamenikodi na mimi mwenyewe dereva, kwa hiyo nitachaji zaidi. Au unahamisha watu. You can do so many things na kutokana na hilo vani au hata hilo gari lako umelinunua kwa ajili ya Uber. Hii ni watu wa nje, you can still do it. Kwa hiyo unaendelea ku earn money kuliko kukaa masaa 12 umekaa tu unaangalia TV. Those people you are watching them, they already made their life. Some they are superstar, some they are just have millionaire, lakini wewe unawafurahia. It's not bad. TV ni part ya entertainment, lakini isichukulie sana muda wetu yaani ule muda wako wewe jiangalie umeingiza nini au umepata kitu gani. Kuna watu wengine mnaweza mkawa na mabiashara ya malori, uko likizo, labda umeajiriwa, unaingia barabarani wewe mwenyewe Mbeya tu Iringa, umenielewa vizuri, Kuna wengine hata waliokuwa nje, wengine mnaendesha malori au wengine hata muendeshi malori, lakini unajua the time wewe katika holiday yako haujaenda holiday. Sijasema kwamba holiday hapa ni muda wa kujikita kazi. Kuna mwingine muda mwingine wa holiday mtu afanye chochote. Do something. Nimemaliza kipengele chetu hicho cha tatu ambacho nasema usafiri. Sasa kuna usafirishaji. Usafirishaji ni ile kwamba bado tunatafuta zile network za kufanya nini? Yani kwamba you can just export and import, export and import, kwa sababu utakuta kwamba watu waliokuwa nje wanaweza kupeleka sana vitu nyumbani, lakini watu ambao, mimi naongelea mataifa yote haya ya Africa for example, umeona, lakini vitu kuletwa kutoka Afrika kuja huku bado haijakaa sawa, kwa sababu gharama ni kubwa. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa akauguza kichwa chake, akapigana na kichwa chake, akaweza kufanya biashara ya kuleta vitu nje. Bado mimi nitaongelea kwa sasa wa Tanzania. Kenya kidogo naona I think they are doing a little bit better kutokana na ndege nyingi na mambo mengine. I don't wanna go there much. Nigeria unaona kwamba one day nilikuwa namuuliza Nigeria, akaniambia wao wana uwezo wa kuleta la macontainer, that's why hata kuleta vitu nje is much cheaper and they can afford it. Lakini wa Tanzania kutoa vitu nyumbani kwenda nje bado ni tatizo. Atakayeweza jamani, hii ni mojawapo ya opportunity. Wanakuambia jasiri haachi asili. Kuna mtu bado watu wanahitaji vitu vyao vya nje. Kwa mfano kama mimi ningekuwa na yani kwamba na uwezo huo ningejikita, lakini naona kidogo niwaachie watu wengine ambao wana uwezo zaidi wa kupambana na hilo swala la kuanza kufanya nini hiyo, kupeleka vitu nje. Umeelewa? Ile njia ikawe katika bei rahisi zaidi ya usafirishaji. Vitu vingi vinatoka nje kwenda nyumbani, umenielewa vizuri, lakini kutoka hapa nyumbani kwenda nje kidogo hapa kuna mtihani. Sasa wewe unaonisikiliza una uwezo huo, changamkia hiyo tenda. Haya, ninakuja katika point number 4. Number 4 hapa inaongelea ni vitu vidogo vidogo, lakini hivi vitu utakuta yani mtu hawezi kuvielewa. Kwa mfano, kuna watu wamekaa, yani wakikaa tu unajikuta tu yani yeye kama MC fulani hivi, yani sherehe ikitokea, yani sherehe zile za familia, fulani ongea, fulani ongea, yani you have to know hapo wewe una UMC. Kwa hiyo endelea tu kuongea kwa marafiki kwenye vishughuli vidogo vidogo, lakini jijenge zaidi kwenye UMC mkubwa zaidi. Kuna watu wengine tunajua kwamba yule ni MC akwanza huko. Unajua hao watu wengine wa mashuleni kwenye nini, yani yeye ni mshereheshaji tu. Akikaa sasa kama umejigundua kama kwenye sherehe, njoo bwana, zile za familia familia za ndani kwa ndani. Sasa hapo jikite zaidi na wewe ukwenda kuibukia katika MC. MC you can do Friday in the evening, Saturday, Sunday zingine, umeona kama umeajiliwa. Na kuna wengine zaidi inaweza kukupelekea kwa sababu you know what, hata kazi unaacha. Kwa sababu kama zimekuzidi, unaweza kujikuta wewe for the all 7 days, maybe 2 days ndio uko nyumbani. Na kama inalipa vizuri, una resign, mwache ile nafasi yako achukue mtu mwingine. Ndio hayo maisha tunapishana. Kwa hiyo nayo, haya kuna wengine u DJ. U DJ utakuta ni mtu tu, yani toka hiyo udogoni tu, hivyo hivyo, unaona. Kwa hiyo basi unajikuta wewe bwana, endelea endelea, you can be DJ wa kimataifa. Kuna DJ mmoja alikuwa na siwezi kukumbuka jina lake, alijikuta yani anaitwa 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 anaitwa, yani kwamba alikuwa yuko busy, yani akimaliza hapa ameitwa pale ameitwa pale. Kwa hiyo hela anakuwa anaingiza, lakini alikuwa hajijui hata kiasi gani anaingia, yani hajijui kama ana yani ana yani level gani ya pesa amevuka, kwa sababu umeitwa umeitwa. Kwa hiyo muda mwingi uko kwenye ile kazi, yani by the time unakuja kurealize the guy is millionaire. Kwa hiyo kama ukiwa unajua hapa kwenye hivi vitu tunavyoongelea, toa pride. Hii pride ndo pride na uaminifu. Yaani ukiwa umetoa pride na uaminifu, maisha yako yataenda vizuri. Katika hivi vipengele navyoongelea vyote nilivyoviongelea. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwenye DJ, umenielewa, unakuta unafanya vizuri huo, kwenye UMC nimeshaongea. Sasa kuna kitu kimoja hapa, upiga picha. Wewe uliokuwa nje, uliokuwa nyumbani, una kamera yako. Hebu jaribu kwenye birthday tu huyu hivi, piga piga picha, piga piga picha, alafu jaribu kuongeza quality. Je, leo umeitwa, kesho umeitwa, kesho kutwa umeitwa, unajikuta wewe weekend unaingiza hela, tu unaingiza hela. By the time you find yourself una studio yako umefungua yako mwenyewe. Umenielewa vizuri? Hivi ndivyo watu wanavyoanza na hivi watu ndio wanavyoongeza kipato. Imagine umeajiliwa, Saturday umeitwa, umenielewa vizuri, labda unakuta Friday umeitwa usiku labda. Umenielewa vizuri? Yaani unajipangilia tu muda wako na ina avoid. Unajua kuna kitu kimoja hapa sijaongelea. Jamani, tunapokuwa na muda mrefu mwingi ambao hauna kazi, yani akili haifanyi kazi. Lakini unapokuwa una muda mwingi huko kwenye busy ya mambo yako, akili yako inafanya kazi na unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa Kwa hiyo hata kwenye kupiga picha uweza wewe ni mwanamke, ni mwanamume, yani just do it. Kuna watu wengine they just do for fun, lakini baadaye unaona wewe njoo bwana tupigie picha zako nzuri, wewe njoo bwana, ha kumbe mimi I'm good, acha niongeze quality, let me niongeze customer service yangu. By the time you realize ya uko mbali sana. Hilo nimelimaliza, ni mojawapo ya huduma, umeelewa? Alafu unaweza kuwakuta mwingine mpambaji, yaani kuna mwingine tu akiingia nyumbani kwake tu ni mpambaji, mpambaji, akienda sehemu hata hajaambiwa chochote amepamba pamba, yaani huyo ndani mwake muo kuna upambaji. Kwa all the time utapamba nyumba za hizi za kawaida hizi za nini, how can I put it, kwenye hivi shughuli vidogo vidogo, by the time you realize umeitwa pale umepamba, kesho umeitwa pale umepamba, ukija kuja kutamaki, yani people they are calling you, una muda tena, you are full booked, ndio hapo umeshatoka, you are millionaire now. Jamani, kuna vitu vingi hapo siwezi kuelewa. Yaani wewe jiongeze tu, jiongeze tu kile kitu ambacho umeajiriwa na bado ukajiajiri nje. Haya, tunakuja swala lingine tena la mwisho, ushonaji. Ushonaji ni huduma, umenielewa vizuri, lakini ushonaji ninachokipendea kwamba ni unakuwa na ile cherehani ndani ya nyumba yako. Mimi hivi tunavyoongelea sio lazima kwamba unajipanga, unajipanga. Na katika siri ya maisha nimegundua kitu kimoja, unavyojipanga ndivyo unavyochelewa. Start from now, start from there. Wewe una cherehani yako moja tu iweke pale nyumbani. Ah, wewe fulani mimi nashona, njoo, umempima umemshona. Lakini endelea, huo unakuwa unaongeza ustadi, yani skills you put there, vitu vinakuwa vizuri. Wewe kama kushonea nani fulani, mkuja wateja watano, sita, mara umeingia kwenye mambo ya maharusi, umeingia, unakuta hapa nyumbani hapatoshi, nimefungua sehemu nyingine. Umeelewa vizuri? Na maybe before ulikuwa unafanya, ukitoka kazini unajua kuna nguo yako ya mtu fulani ndio kaishona. Ukitoka sijui weekend fulani kuna sasa the more unapopata zile order, zile order, ndipo pale unapoona you know what, kazi nitafanya part time. Unaangalia wapi anapalipa vizuri, kwa sababu kwenye kazi, yes, kazi ni security, umeelewa vizuri? Yani ukiwa una kazi una uhakika wa kula, wa kuvaa, umeelewa vizuri? Vile vitu vitatu muhimu: malazi, mavazi na chakula, unakuwa una uhakika navyo, no doubt. Lakini business ni kitu ambacho kinakusaidia kwamba you can have a dream, one day I'm gonna be billionaire. Sasa kwenye kazi utakuja na dream ya kusema one day you're gonna be billionaire. The difference is utakuwa ndio kwenye ngazi na ngazi na ngazi. I'm not saying kwamba kila mtu atani in business, kwa sababu hata business nacho ni kipawa, eh? Ni kipaji. So it's not everyone can do it. Lakini mimi naongelea katika wale watu ambao wanapenda business ndani mwao, mioyo yao imechemka. Yani hata kama wameajiriwa, no, they feel like to go out to do something. Hawa ndio watu naongea nao. Lakini kama unaona mimi ni upande wa kuajiriwa, stick there. I'm not blaming nobody here. Hii hapa najaribu kuongelea tu wewe unajikita wapi. Sasa kwenye ushonaji hapa wewe una cherehani. Kwenye cherehani unaweza ukashona uniform za watu za maofisini. Tayari uko ofisini, kuna kitu, mimi nitakashona kwa bei rahisi tu, kwa bei rahisi. Alafu ukitoka pale umetoa kitu kizuri hicho wenyewe hawaamini. Simu zinaanza kwa fulani anashona vizuri. Maharusi kwa fulani anashona vizuri. Kwa hiyo nahisi nimeeleweka kwenye ushonaji. Kwa hiyo unajikuta nyumbani pako busy, pako busy, unaamua kutoka nje pako busy. By the time you realize uko mbali, mara unaingilia kwenye udesigner sasa. Sasa hapo ushikiki. Jamani, sasa kwenye kipengele kile cha cleaner nilichokiongelea kile, jamani, nimesema mtu anajiajiri kwamba unaweza ukafanya kazi maofisini, kwenye makumbi ya sherehe, kokote kule, kwenye sehemu yoyote wanakuita, unahitaji usafi, unaweza ukaitwa wewe na kampuni yako. Jamani, mimi naona nimeongea sana na natumaini nimeeleweka. Sasa katika hizi pointi tatu, huduma ya afya na elimu, huduma ya ushonaji, huduma sijui ya DJ, MC, umenielewa vizuri, na upambaji na vitu vingine, umenielewa, na huduma ya usafiri na usafirishaji, vipengele vitano. Hebu chagua kimoja hapo wewe unakiweza au kipi unakipenda. Usiende kwenye sehemu ambayo upende wala huna skills nayo. Sehemu ambayo kwenye skills ya hiyo kitu, hebu ifanye kwa ustadi, ability and skills. Hebu ifanye kwa upendo zaidi. Hebu ifanye kama ukiwa unaiwazia one day I'm gonna be billionaire. Tuna mabilionea kina Versace, kina Gucci, ma designer hao wote walianzia kwenye ushonaji huko kote walikokuwa huko, lakini wameenda wamebrand, hata kama sio wao, I don't know, sijasoma mimi historia yao vizuri sana, lakini utakuta hata generation na generation ilianzia huko.
Kwa hata wewe unaweza ukawa na brand umeianza taratibu, umeshona tu hapa nyuma. Kigeuka mama jeje, mama jeje. Ah, watu wataidharau before. Lakini kila siku kitu kikiwa kinashuka, kimependeza, kitu kimekaa, yani kimekufiti, ndio tunakwenda hivyo. Kwa hiyo jamani, katika maisha hakuna limit ya maisha. Na wala hakuna mtu aliyepangiwa. Juhudi zako, maarifa yako, hekima yako na kusacrifice kwako wewe, passion ndio hiyo itakupeleka mbele. Kwa hiyo hakuna mtu. Sasa na kingine tena tujiangalie, yani muda tunaspendi wapi? Kila siku muda tunaspendi. Just look after yourself, like kwamba from Monday to Sunday muda wangu napambana nao wapi? Kuna mtu mwingine Sunday anaweza kusema hii ni ya family, mwingine anaweza kusema tu Saturday because of family, lakini siku nyingine ziko wapi? Zimefanya nini? Zimezaa nini? Haya ndio maswali ya kujiuliza. Haya mambo ya kukaa kwenye vijiwe jamani, yamepitwa na wakati jamani. Hizi mambo ya kukaa 3 hours mko kwenye simu tu mnamuongelea mtu, the end of the day yule mtu anaendelea mbele, wewe kazi yako tu unajifariji kwa kumsema, haimsaidii. Sasa tujikite kwenye kuinvest muda wetu kwa muda, time. Kuna kitu kimoja jamani, leo nataka niongee tena, mnisikize kwa makini. Na hichi kuna kitu nitakiita, kuna siku moja nitakuja kuongelea masuala ya majira, nyakati. Tuwe makini sana. Leo una nguvu, changamkia vile vitu. Changamkia hivi vitu. Kuna muda utakuwa hauna nguvu. Umeelewa? Utakuwa hauna nguvu by the time you realize. Mimi mwenyewe hapa naongea na wewe, ninatamani kuna muda kama ungerudi nyuma nikarekebishe makosa mengine. Lakini it's too late. Lakini sijakata tamaa, hapa nilipo nasonga naye naweza kuyaweza. Huwezi ukasema tu mimi nitapofika muda wa 50 years nitatafuta hela. Sawa, uko na miaka 70 hela imepatikana. Utaweza kuenjoy beach na miaka 70 wakati unasikia baridi tu unataka kukaa? Jamani, tusichezee muda. Muda ni mtaji mkubwa sana. Jamani, naomba niishie hapa. Naomba usisahau kushare, watu wengine waweze kupata na wao kujifunza nilichokiongea. Nimeongea maneno mengi sana, lakini moja inaweza ikamtoa mtu. Na usisahau kusubscribe. Hii itakusaidia hata wewe mwenyewe unapokuwa nimefanya kitu na hiyo unakuwa unaona kwamba sasa video imetoka. Ni hicho tu sasa. Na kingine tena, msisahau kuwapa wale watu wengine ambao you know what, wacha nimpe na huyu mtu hichi kitu kinamuhusu. Kwa sababu nitakuwa naongea hivi vitu tofauti tofauti, kwa hiyo utakuta hichi bwana mtu fulani kinamuhusu. Usiwe mchoyo, mtumie na yeye aone. Kama mimi nilivyoamua kutoa muda na share wote. Jamani, nawapenda sana. Thank you very much. Ciao. See you next time. Bye.